Kuelekea World Cup, ni nani anayeweza kumzuia Ufaransa? Ni nani anayeweza kumzuia Michael Olise? Ni mechi ya kirafiki ilianza vizuri kati ya Michael Olise na Northern Ireland. Ilipigwa pale dakika 43 ya mchezo, Ousmane Dembele anapiga shuti, inabambikiza, inamkuta Michael Olise, akuchelewa hata sekunde, goli. Goli la kwanza, kipindi cha kwanza kikaisha, kipindi cha pili kikaingia. Dakika 49 ya mchezo, mpira upo golini kwa Northern Ireland. Wachezaji wa Ufaransa wanaangalia angalia na angaliana tu pale. Michael Olise sijui alitoka wapi, appear from nowhere, anaamua kusmash the banger, a rocket to the net. Dakika 75 ya mchezo, Michael Olise anaamua kuprove, anaamua kuthibitisha kwamba asilimia 75 ya dunia imezungukwa na maji. Anaanza kuwanyambua wachezaji katika upande wake wa kulia, anaamua kuvaa vazi la Messi in his prime, anakuja kama anatoka upande wa kulia, anajiposition nje ya boksi, pembeni, anaachia mashine moja, a rocket to the net katika angle ya kushoto, angle ya 90 degrees, there is no velocity. Kipa amekaa tu, yuko statistical na uniform, ameganda tu, mkono umeshindwa kufika. That's why Florentino Perez, rais wa Madrid, anampenda huyu kijana. Is very brilliant, is very talented. Yuko radhi kumwaga hela pale, na najua kwamba Bayern Munich wataongeza dau 1 billion sasa hivi, maana ilikuwa milioni 150, euro milioni 150. So si itakuwaje sasa hivi, 1 billion? How is not for sale. So let us wait. Papa Perez atafanya nini kuhusiana na swala la Michael Olise kuja Real Madrid? Okay, ukiachana na mambo ya Real Madrid, tuje kwenye World Cup. I say World Cup bado siku 2. Ni kesho kutwa tu hapa. So let us wait tuone wakina Lamine Yamal, wakina Michael Olise, tuone wanaenda kusumbua huko. Hii ilikuwa ni friendly match. So Michael Olise alishine, ilikuwa ni mechi yake. So let us wait kwenye World Cup tuone moto for the Wizard and sign out.